Shukrani sana kwa kweli ambaye umeendelea kuifuatilia Simba Fans TV popote pale ulipo, ukiwa ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kunako ligi ya NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara, ambayo imeendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali vya michezo nchini. Kubwa zaidi ni Simba Sports Club ikifanikiwa kushinda michezo yake miwili ya mwanzo. Mchezo wa kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu Morogoro, ikifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-2, lakini juzi Dar es Salaam katika dimba la Uhuru ikifanikiwa kuwalaza walimazabibu wa Dodoma, Dodoma Jiji bao 2-0. Ni Musa Phiri na Jean Baleke wakiwainua wana Simba katika mchezo huo. Leo niko hapa katika maeneo ya Simba kuzungumza na Dr. Mo. Bwana huyu amezoea kumuita kama King of Cuba, mzee wa Cuba. Bwana Dr. Mo, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, niambie.
Safi, uko poa?
I'm good, I'm happy, niko fresh, namshukuru Mungu, nimefurahi kuona mara nyingine tena. Tuko salama na tunaendelea vizuri. Wow, sifa na stahiki, ashukuriwe Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi. Niambie ndugu yangu.
Ndio, hebu tupe za Cuba kidogo.
Za Cuba ni kwamba leo saa 10 pale Salamanda Tower ghorofa 10, Simon Happygod Msuva, mchezaji huyu mshambuliaji wa timu ya taifa mwenye miaka 29 alizaliwa mwaka 1993 mwezi Oktoba tarehe 2, ambaye amepita kule Wydad Casablanca pamoja na Jida Al Fadida pamoja na Al Qadsiah ya kule Saudia. Atakuwa na kikao na Young African viongozi kwa ajili ya kuweza kumshawishi kuweza namna gani watamsaini kwenye dirisha hili kubwa kabla hajafungwa, maana zimebakia kama siku 8 kuelekea dirisha kufungwa. Then siku ya Ijumaa pia nao Simba Sports Club watakuwa na mazungumzo pia na Msuva. Amegombewa, yani ni mtu ambaye anagombaniwa saizi na vilabu vyote viwili, kuona namna gani ambapo wanaweza kumshawishi kwa kumweka mshahara wa milioni 25, lakini dola 270,000 kwa ajili ya kumshawishi kuipata saini yake kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo kitu ambacho kimegonga headline kwenye za Cuba ni kuhusiana na mwamba kabisa huyu amezaliwa hapo Ocean Road jijini Dar es Salaam, Happy God Simon Happy God Msuva. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kipo. Lakini kingine ni kwamba kulikuwa kuna sintofahamu iliyotokea kwenye bodi ya ligi pamoja na Simba Sports Club, ambako bodi ya ligi waliombwa na Simba Sports Club management kuhusiana na mchezo wa Coast kuchezeka kati ya leo mpaka Ijumaa kwa ajili ya kupisha ratiba ngumu ambayo inakuja mbeleni, ambako Simba Sports Club kuanzia Septemba 15 16 atakuwa na First CAF Champions League. Bodi ya ligi mpaka dakika hii hajatoa jibu, maana yake huenda wamekataa kuhusiana na hilo ombi kutoka management ya Simba, na Simba wamefanya hivyo kwa sababu wana muda mrefu hapa katikati, zaidi ya wiki 3 mpaka wiki 4.
Takriban siku 29 hadi 30.
Yeah, of course, yes, mpaka wiki 4 hivi ambazo Simba atakaa bila kuwa na mchezo wa aina yote wa ndani, maana yake mchezo wa ligi wala wa FA wala wa CAF Champions League. Kwa hiyo Simba management wameona kwa nini wasitumie siku hizi chache ambazo zilizopo waweze kukamilisha ratiba yao ya kiporo dhidi ya Coastal Union. Wao tunawaachia bodi ya ligi na CEO wao waweze kulingamua hilo. Sisi hatuna mamlaka hayo, labda huenda unaweza kukubali ombi la Simba. Kwa hiyo kwenye engo za Cuba leo tuna hilo, lakini pia kwenye engo za Cuba tushawaambia kwamba rasmi sasa Juma Shabani kashapewa termination letter kutoka Young African, maana yake release letter. Sasa hivi ni mchezaji ambaye huru, anaweza akafanya chochote kuhusiana na maisha yake ya karia ya soka au kuopti kwenda kusajiliwa na timu nyingine, sababu sasa hivi he is no longer a Young African player, sio tena mchezaji wa Young African.
Ni mchezaji huru. Yes, Dr. Mo, tuongee hiki. Endapo ombi la Simba kuomba kucheza na Coastal Union litakataliwa na bodi ya ligi, hii inaweza kuathiri performance ya Simba Sports Club. Tunaona baada ya mchezo na Mtibwa, lakini Dodoma Jiji, performance ya Simba imeanza kuonekana ile Simba ambayo na Simba anatamani kuiona. Je, hili linaweza kwenda kuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Kukaa muda mrefu bila kucheza wao ni zakani athari kwa upande wa Simba, tactical wise and technical wise. Ukiangalia timu inakaa siku 28 au siku 26 bila kuwa na mchezo wote wa kimashindano. Kwa mimi si jambo jema wala jambo la kuentertain. It's like pre-season saa nyingine ambayo Simba anapata ndani ya msimu. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia tuna magari ambayo yanaweza kusqueeze timetable ili kuwa favor hawa ambao wanacheza CAF Champions League na CAF Confederation Cup kwa madhira au kwa faida ya Tanzania, kwa mpira wa Tanzania na taifa letu kwa ujumla. Kama Simba wanakaa siku 26 bila mchezo, kwa nini mechi ya Coast usisogeze karibu hapa hata weekend hii ikachezwa? Kwa sababu unakaa muda mrefu then inakuja kwenye CAF Champions League ratiba yake ndio unaingiza mchezo wa Coast. Uone kama unawakosea sana Simba Sports Club. Lazima busara na hekima zitumike kwa bodi ya ligi ikiongozwa na CEO wake Pamoja na wahusika wakae chini waliona hili kwamba kuna haja ya kusqueeze timetable hapa katikati. Coast anaweza kacheza na Simba na mchezo ukawa umeisha na Simba akafocus only kwenye CAF Champions League na sio kitu kingine.
Yes, kutoka Cuba hapo amezungumzia swala la Simon Happy God Msuva kuwa na mazungumzo na wakali wa Kariakoo, I mean Simba Sports Club na mtani wake. Endapo Simba watafanikiwa kumsajili Msuva, unadhani unaiona nafasi yake kwa namna ambavyo wamefanya maboresho makubwa katika safu ya ushambuliaji ya kikosi hicho?
Wao kwa Simon Msuva ndani ya kikosi cha Simba anaweza kacheza na akapata nafasi. Kwa nini? Kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao. Simon Msuva ni mchezaji ambaye ni one of the best player we have in our country, especially timu ya taifa amekuwa ni tegemeo kubwa, na umeona akicheza kwenye pesi ya kulia kama winga mshambuliaji amekuwa akifanya makubwa sana. Akiingia yeye uhai unauona. Umeona Simon Msuva ametupea kwenye qualifier AFCON, kacheza kule Ismailia Misri dhidi ya Uganda kascore. Kaja hapa Tanzania dhidi ya Guinea kashinda. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana vitu vingi na kofa kwenye eneo la ushambuliaji, hasa kwenye overlap, kukimbia na mpira, maana yake kusema running with balls, lakini ile dribbling speed with anticipation, he is fantastic, iko vizuri. Lakini pia kupiga pasi, ni mpigaji pasi mzuri. Lakini pia huyu Simon Happy God Msuva ana sanaa ya kufunga, anafunga kadi anavyoweza. Ukiangalia michezo sita Taifa Stars nyuma, yeye ndo amefunga magoli. Ameondoka Wydad Casablanca akiwa na goli 11 na assist 8. Ameondoka kule Jadida Al Fadida nchini Morocco akiwa na goli 15. Lakini aliondoka hapa Yanga African msimu wa 2014-15 akiwa top scorer na goli 17 na assist 8. Lakini msimu uliofuata akawa tena top scorer goli 14 na assist 7. Unaona jinsi gani ambavyo he's good kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye sanaa ya kufunga. Kwa hiyo akija Simba atawasaidia Simba pakubwa, hasa kwenye eneo la umaliziaji, kutengeneza nafasi, lakini pia kwenye kupeleka mashambulizi mbele kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye to me nikimuona anaweza akawasaidia pakubwa sana Simba Sports Club kama atakuja, ukizingatia Simba anakwenda na michezo ya kimataifa, CAF Champions League, African Super League, then ligi kuu pamoja na FA na Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Simba Sports Club peke yake ina mashindano matano msimu huu. Ni kama mechi zaidi ya 60 ambazo Simba anaweza akacheza msimu huu kwa ajili ya kimashindano. Kwa hiyo uwepo wa benchi pana ambao limesheheni wachezaji kama hawa, kaliba au quality ya mtu kama Msuva inaifanya Simba Sports Club eneo la ushambuliaji liendelee kuwa bora sana. Kwa hiyo to me kama atakuja wao ni credit na ni wamelamba dume.
Yes, Dr. Mo, tuje kwenye NBC Premier League. Simba mechi 2, bao 6, pointi 6. Hii ina faida gani kwao?
Ni faida kubwa sana sababu so far wako kileleni. Wapo kileleni, wana goli 6 na point 6, maana yake wapo kileleni, wameanza vyema karata yao ya kuelekea kwa mabingwa wa ligi kuu ambao wametarajia kuwa mabingwa wa ligi kuu wa msimu wa NBC Premier League. Lakini pia Simba wanataka kuchukua FA Cup, lakini Simba wanataka kuchukua Mapinduzi ambayo tayari wameshaichukua, ipo kabatini inapigwa vumbi mpaka dakika hii. Kwa hiyo katika zile tunapozungumzia Local Treble, NBC Premier League, FA pamoja na Ngao Jamii, tayari Simba ameshachukua kombe kimoja, washapigia tiki, bado vikombe viwili. Kwa hiyo ukianza na vyema kwa kushinda goli 6 kwa michezo miwili kwa pointi 6, wow, ni jambo jema na ni mwanzo mzuri sana, ni mguu mzuri ambao unawapa matumaini na faraja kuelekea malengo ambayo wamejipangia msimu huu wa 23-24.
Yes, Peter Banda sintofahamu juu yake. Taarifa rasmi kutoka kwa klabu bado haijatolewa. Vipi hili limekaaje kwa upande wako kutoka Cuba?
Ukiingia official Mohamed _TZ pale nimekuelekea Instagram kwenye page yangu, ukinifollow pale nimeelezea Peter Banda tayari shachana Simba na kulikuwa na taratibu za kiprotocol.
Ameachana naye rasmi, wamevunja mkataba au ni kuachana kwa aina gani?
Ameongezewa mkataba mpaka mwaka 2027, alafu anatolewa kwa mkopo mpaka mwaka 2027. Lakini hapa katikati kama ikionekana kiwango chake kimeboreka ni maana yake kuwa bora zaidi au kimerudi kule ambako kipokuwa, Simba anaweza kumrudisha kuwa mchezaji wa kutumainiwa ndani ya kikosi cha Simba, na ndio maana masharti ya agency yao ilikuwa ongezewe mkataba kwanza and then atolewe kwa mkopo ili akapate changamoto nyingine huko anakokwenda, and then baadaye akionekana amerejea kuna ubora ambao nao, tutamrudisha Simba kama sehemu ya kutusaidia kwenye kikosi chetu. Umeelewa, kama alivyofanya kwa Duchu, tulimtoa akaenda ku struggle, then amerudi sasa hivi yupo na performance ya hali ya juu ambayo tunahisi anaweza kutusaidia pakubwa, ndio ambacho kimefanya kwa Peter Banda. Kwa hiyo so far kuanzia leo mpaka kufikia Ijumaa, klabu inaweza kutoa official statement kuhusiana na mchezaji huyu Peter Armando Maradona Peter Banda.
Peter. Yes, huyo alikuwa ni Dr. Mo Mohamed Khamis kutoka hapa Sinza Mori. Nimezungumza naye mengi kweli kweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports Club.
Nikwambie tu mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera ni Michael Isani. Kukumbushe tu mtazamaji, kama bado huja subscribe channel yetu, fanya hivyo, muda ndo huu, nenda pale like na comment